Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, hii tunaiita mtoto karudi tena kwa baba. Yani wanasema kwamba ni vile tunavyofahamu ya kwamba siku zote mkosaji huwa anasamehewa punde anapokuwa ameomba msamaha, au sio? It is like that way. Dudu Baya kwa upande wake naye ameamua kufanya hivyo, yani amerejesha nguvu zake zote chini, yani amezisweka nyuma, ikambidi tu atangulize moyo wa kuomba msamaha kwa wale wote ambao alishawahi kuyakosea, kwa wale wote ambao alishawahi kuvurunda kwa upande wao. By the way, kuna wengine ambao hawapo na kuna wale ambao bado wapo, lakini oinio ni kwamba ukiamua kufanya moyo wako stand on that position ambapo unaweza ukasema, "Yes God, I've done wrong, I want to come back to you." Mungu waga anasamehe, yani kwa imani yako yoyote ile, hata kama ikikuwa ni mtu tu wa kawaida, like umemkosea halafu kaenda ukasema, "Hey, nimekosea bwana, naomba unisamehe." Hata kama na hasira vipi, ni rahisi sana kwa huyo mtu kujirudi nyuma. Dudu Baya the same thing, ameomba msamaha leo live hapa ndani ya HBTV. Mimi kufanya kazi yangu waga ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakuletea kila update nje na ndani ya Tanzania. Wacha kufanya, hakikisha umetune in masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Lakini kama unahitaji tuendelee kusikia hii habari, hakikisha umesubscribe kwenye channel yako hii ya HBTV na umebonyeza pia alama kikengere ili uendelee kujipatia hizi update masaa 24 siku zote 7 za wiki. Hey, kavipi? Let go like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, leo HBS Billion nimeipata hii habari baada ya mtu mmoja kunitag akaniambia, "Hey HB, check this, check this." Nikasema ni nini? Akaniambia ni Dudu Baya, yani Master tatu na moja ile konki. Hivyo alivyoniambia hivi, ikabidi mimi pia niweze kuhakikisha kwamba naicheck na nikaona kweli kuna uhakika na kuna uhalali wa kile ambacho alikuwa ameniambia. Basi nami ikabidi nisogeze kama ilivyo, pia nihakikishe kwamba nakusogezea hii habari inakuletea ujumbe mzima zaidi ambao unatamani kusikia. By the way, I'm very sorry, nina mafua yani like don't say sio kesi au sio? Lakini oinio ni kwamba habari nazileta kama ilivyo. Ni vile nimeshakwambia kazi yangu kubwa zaidi ni habari na kusogezea kila kitu ambacho nakuwa nimekipata 24/7 masaa yote 24 siku zote 7 za wiki. Nisiongei sana hapa, mimi naomba nikusogezee kile ambacho Dudu Baya amekiongea. Na wewe kwa upande wako pia niambie ni nini ambacho unahisi amekiona mbele. Lakini oinio, kuna video moja hivi trend kipindi cha nyuma, yani ile ambayo alikuwa anamwombea mabovu the big boss father Daddy 2, namzungumzia marehemu Ruge Mutahaba. Lakini ukiachana na ile, kuna video nyingine tena juzi ilikuwa ni kati ya vita ya Dudu Baya pamoja na Sami Sago, moja kati ya mabrother wangu ambao dahise hawanaga neno lakini wanafanya yao. Akawa amemtukana sana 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 sana, matusi yale yale matusi, maneno ukitaja nyumba inabomoka. Nilivyosema kwa sababu tayari amejirudi, basi ngoja nisogeze na hii uweze kuisikia vile ilivyo, and this was how it was, au sio? Twende tukasikilize kile ambacho alikuwa anakisema wakati anaomba huu msamaha.
Naitwa Godfrey Tumaini William Ngelela, Dudu Baya, Mamba Oil Chafu. Nachukua fursa hii kuomba radhi, ukiwa ni mwezi wa Kwaresma, mwezi wa kuomba msamaha, ni mwezi wa kusamehe. Naomba msamaha kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA na jamii nzima wa Tanzania na familia na watu wote walioguswa na maneno ya dhihaka niliyoyatoa wakati wa msiba ulipotokea. Naomba msamaha kwa moyo wa unyenyekevu, nikiamini Mwenyezi Mungu amenisamehe, na watu wote niliowakosea naomba mnisamehe. Aye, konki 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 master.
And that was how ambavyo ameamua kufanya. Has been nilivyoipata ningesema Yeah, I got no word to say. Na mimi nisogeze kama ilivyo and you know what I mean, au sio? Lakini kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HB TV, wewe hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama ya kikengele ili uendelee kutune in ndani ya HB TV masaa 24 na siku zote 7 za wiki kwa ajili ya kila update, au sio? Dudu Baya, big up kwa kila ambacho umekifanya, ila no, hey, tukutane hapo baadaye.
Naitwa Godfrey Tumaini William Ngelela, Dudu Baya, Mamba, Oil Chafu. Nachukua fursa hii kuomba radhi, ukiwa ni mwezi wa Kwaresma, mwezi wa kuomba msamaha, ni mwezi wa kusamehe. Naomba msamaha kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA na jamii nzima wa Tanzania na familia na watu wote walioguswa na maneno ya dhihaka niliyoyatoa wakati wa msiba ulivyotokea. Naomba msamaha kwa moyo wa unyenyekevu, nikiamini Mwenyezi Mungu amenisamehe, na watu wote niliowakosea naomba mnisamehe. Aye konki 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 master. Naitwa Godfrey Tumaini William Ngelela, Dudu Baya, Mamba, Oil Chafu. Nachukua fursa hii kuomba radhi, ukiwa ni mwezi wa Kwaresma, mwezi wa kuomba msamaha, ni mwezi wa kusamehe. Naomba msamaha kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA na jamii nzima wa Tanzania na familia na watu wote walioguswa na maneno ya dhihaka niliyoyatoa wakati wa msiba ulivyotokea. Naomba msamaha kwa moyo wa unyenyekevu, nikiamini Mwenyezi Mungu amenisamehe, na watu wote niliowakosea naomba mnisamehe. Aye konki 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 master.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.